Kila usiku kiri mistari hii kabla ya kulala. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia mistari mitatu ambayo kila siku kabla ya kulala wakati wa usiku unatakiwa uikiri. Tunajua wakati wa usiku kuna mambo ambayo huwa yanaendelea kwenye ulimwengu wa kiroho. Wakati wa usiku kuna mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wa kiroho. Wengine inapofika usiku huwa wanakuja kuchezewa na wachawi na wanatolewa nje na wanafanyishwa shughuli mbalimbali na wachawi. Kwa hiyo kwa siku ya leo nimekuletea mistari mitatu ambayo kila siku kabla ya kulala unatakiwa uisome. Kabla ya kulala unatakiwa uisome mistari hii mitatu, itakusaidia kabisa kabisa. Kabla hatujaangalia mistari hii mitatu ambayo unatakiwa uisome kila siku kabla ya kulala, ningependa kukukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado hauja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna mambo mengi ya kujifunza. Twende moja kwa moja tukaangalie mistari mitatu ya Biblia ambayo unatakiwa uikiri usiku kabla ya kulala. Mstari wa kwanza unapatikana kwenye kitabu cha Zaburi 4 na mstari wa 8. Kitabu cha Zaburi 4 na mstari wa 8 imeandikwa, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Hili ni andiko ambalo unatakiwa ulisome, ulikiri kabla ya kulala. Unaweza ukafuatisha maneno yangu haya. Sema Zaburi 4 na mstari wa 8 imeandikwa, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Siku zote Bwana Mungu peke yake ndiye anayeweza kujalia kukaa salama. Kwa hiyo kabla ya kulala unatakiwa ukiri andiko hili la Zaburi 4 na mstari wa 8, kwa sababu neno la Mungu siku zote huwa la nguvu. Kama hapo awali nilivyosema, wakati wa usiku kuna mambo mengi huwa yanafanyika. Wakati wa usiku kuna wengine huwa wanachukuliwa kwenda kupelekwa mashambani na kufanyishwa shughuli mbalimbali za giza na wanarudishwa wakiwa wamechoka sana. Ndio maana unaweza kukuta mtu anaamka akiwa amechoka sana, lakini ukimuuliza kabla ya kulala alifanya kazi gani, anakuambia kufanya kazi yote, lakini anaamka akiwa amechoka mno, akiwa anaona viungo vyake vinauma, akiwa anahisi maumivu, anashindwa hadi kujinyosha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo usiku ni wakati ambao mambo mengi huwa yanafanyika. Kwa hiyo wewe kabla ya kulala usiku, hakikisha unasoma kitabu hichi cha Zaburi 4 na mstari wa 8, unakisoma ukiwa unamaanisha. Imeandikwa, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana we Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Siku zote Mungu pekee ndiye anayeweza kujalia kukaa salama. Kwa hiyo kabla ya kulala hakikisha unasoma hii kitabu cha Zaburi 4 na mstari wa 8. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana we Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Siku zote Mungu ndo anatujalia kukaa salama. Mungu ndo anatusaidia tuweze kulala na kuamka salama. Mungu ndo anatusaidia tuweze kuendelea na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo katika Mungu unatakiwa usome ile andiko ukiwa na meditation. Unasema katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana we Bwana ndiye peke yako, ndiwe peke yako ndiwe unijaliaye, maana we Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Kwa hiyo Mungu pekee ndio anaweza kujalia kukaa salama. Lakini andiko lingine ambalo kabla ya kulala unatakiwa ulisome kwa kuna kulikiri ni lapatikana kwenye kitabu cha Mithali 3 na mstari wa 24. Kitabu cha Mithali 3 na mstari wa 24 imeandikwa, ulalapo hutaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Neno la Mungu lasema kwenye kitabu cha Mithali 3 mstari wa 24, ulalapo hutaona hofu, maana utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Kwa hiyo ile andiko unatakiwa kabla ya kulala unalisoma, unaambia Mungu imeandikwa kwenye kitabu cha Mithali 3 mstari wa 24, Ulalapo hutaona hofu. Unajua kuna watu ikishafika usiku huwa hawawezi kulala kabisa, hawawezi kulala, wanakuwa wanaona hofu, wanakuwa wanaona mashaka, wanakuwa wanaogopa, wanashindwa hata kufanya jambo lote. Lakini Mungu anatuambia kwenye kitabu cha Methali 3 na mstari wa 24, ulalapo hutaona hofu. Maana yake ukilala wewe hautaona hofu. Naam, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu, na usingizi wako utakuwa mtamu. Maana yake wewe hata ukilala hutaona hofu na usingizi wako utakuwa ni mtamu. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 3 na mstari wa 4 hadi wa 5. Kitabu cha Zaburi 3 mstari wa 4 hadi wa 5 imeandikwa, kwa sauti yangu namwita Bwana, naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu. Najilaza nikalala usingizi, nikaamka kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Umeona neno la Mungu lasema kwenye kitabu cha Zaburi 3 na mstari wa 4 hadi wa 5. Kwa sauti yangu namwita Bwana, naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu. Aniitikia toka mlima wake mtakatifu. Najilaza nikalala usingizi, nikaamka kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Kwa hiyo ukilala na ukaamka, manake Bwana anakutegemeza. Haya ni maandiko matatu ambayo kabla ya kulala unatakiwa uwe unayakiri. Yaani kabla hujakwenda kupumzika, kabla hujalala, unatakiwa unayakiri, kwa sababu maandiko haya huwa yana nguvu kabisa. Kwa hiyo kabla ya kulala au kabla ya kupumzika, hakikisha unapata muda wa kuyakiri haya maandiko matatu, ambayo andiko la kwanza tumeangalia ni Zaburi 4 na mstari wa 8, andiko la pili tumeangalia ni Methali 3 na mstari wa 24, lakini andiko la tatu ni Zaburi 3 mstari wa 4 hadi wa 5. Kwa hiyo kabla hujapumzika, hakikisha unapata muda wa kusoma maandiko haya, unayakiri maandiko haya, kwa sababu neno la Mungu siku zote huwa lina nguvu, neno la Mungu siku zote huwa lina ulinzi, neno la Mungu siku zote huwa la uisha. Kwa hiyo kabla ya kupumzika, hakikisha unasoma maandiko haya matatu. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hauja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili tayari wamesha subscribe. Ili na wewe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa kwanza kupata notification mbalimbali tunazozituma kila siku. Mungu akubariki sana, tukutane kipindi kijacho.